Kwanza ningependa kuwashukuru kwa mwaliko wenu katika kipindi Mwamba wa Lugha. Jina langu ni Caroline Njagi kutoka Chuo cha Ualimu cha Kilimambogo, tayari kuwakariria shairi lenye mada jinamizi. Naam, jinamizi. Ah, siniue mimi, nimekosa nini? Nitalala lini? Taniacha lini? Kila siku ninaota zanisumbua hizi ndoto, za mizimu hizi ndoto zanitia jingi jasho, ni lawama za kizito. Mbona hizi ndoto zangu zaniandama hadi kwangu, zapoteza usingizi wangu, usalama nimekosa pangu, naona nikifia kwangu. Oh, ndoto yangu hii imejawa vitisho baridi, siupati na usingizi, kuandamwa na vizazi, mauaji liyotekeleza. Lifurahia hiyo kazi, kila siku lipata nazi, hela kapata nyingi, kufanya dili kubwa kubwa. Ndoto yangu, ndoto yangu, mbona linisaliti? Linipa nyingi do zinazokwama kwa yangu koo. Nina matatizo zaidi ya so yanayoisumbua yangu moyo. Maulidi linijalia kwa wito nilolilia, hata Jobu kanijalia hela nyingi nikamilikia. Niliona sio haki kuwatesa wake waja, dhehebu nilishiriki kuyapata ya maulidi, muhubiri liyasema. Heri hao wapatanishi, maana watamuona Mungu. Yalinikera ya muhubiri, nikaona nitubu zangu siri, kwa lolote lingetokea, ndoto yangu lisaliti. Niliona sio haki kuwatesa wanawake Mungu, kila siku nikaenda dhehebuni kushiriki, maana nilitaka nikarekebishe njia zangu. Utu wema liushika, kazi yangu nikarekebisha, ndoto yangu kairejesha, kazi yangu kuiboresha. Wa, mazingira yavutia, watu wote tangazia, huyu daktari awazungumzia, amebadili yake tabia, kuishia kufurahia. Njooni wasojua, nawaambia hima hima, badilikeni hakika, kutenda wema hakika. Caroline Njagi, Chuo cha Walimu cha Kilimambogo. Shabash.
Naam, bila shaka mtazamaji, utungo mzuri tena sana tu unaarifiwa kwamba ni utungo ambao umefika viwango vya kitaifa. Ni Caroline Njagi kutoka chuo cha Kilimambogo. Mtazamaji, kwenye kipindi hiki cha Mwamba wa Lugha tunaingia kwenye sehemu ya pili ambapo tunawaalika miamba wa lugha ambao wamebobea na kutopea, ambao watazamia masuala mengi kuhusu makuzi ya Kiswahili, na unavyojua kwamba kuvua maji ya kina kwa taka wakurufunzi. Na miongoni mwa wale ambao tumewaalika mtazamaji, tunaye Bwana Evans Osoro, bila shaka ni mhadhiri katika chuo cha Kilimambogo.
Naam, mwenyekiti.
Karibu kwenye kipindi hiki.
Asante.
Vile vile mtazamaji, tunaye Indindi Henry ambaye huyu si mgeni kwenye kipindi hiki. Karibu kwa mara nyingine.
Nashukuru ndugu Mung'ou.
Bila shaka wamekupeza watazamaji.
Wiki moja tu. Nafikiri na muda huo tulikuwa tunakilea Kiswahili kwingineko.
Mbali naye tuna Njori Njori Malenga wa Ghuba Fred Obondo, ambaye pia mwandishi kaandika sana. Kitabu kipi? Insha Sadikifu natumai.
Insha Sadikifu, Somo Kiswahili, kuna On Point Encyclopedia na vitabu vingine vinginevyo, vingine havijachapishwa.
Naam. Sema pole pole na usimwambie mtu. Bwana Indindi, umeandika vitabu vipi?
Kurunzi ya insha kwa darasa la 6, 7 na 8. Kisha kuna vitabu vya kurunzi ya Kiswahili ambavyo vinatumika katika mtaala wa Uganda. Kisha kuna vingine ambavyo viko jikoni vinapikwa vya maanga ya Kiswahili.
Kwa hivyo kalamu haijaisha wino.
Haijesha wino.
Ndugu Osoro?
Ndio imenolewa.
Niko njiani, nimeandika sijachapisha. Mtaviona hivi karibuni tu.
Utalimbuka hivi karibuni.
Mtaona tu.
Vile vile mtazamaji, tunaye Stephen Machira ambaye pia kaandika. Naomba ujitambulishe rasmi, Wewe ni nani katika ulimwengu wa Kiswahili? Manake wewe si mgeni kwenye kipindi hiki.
Naam, huyu ni Bwana Machira, ni mwandishi na msomi na mtafiti wa lugha ya Kiswahili ambaye pia ameandika kitabu cha Hadubini ya Fasihi na Hadubini ya Lugha ambavyo vinafanya vyema katika soko kwa sasa.
Aha.
Hamjambo na karibuni katika kipindi cha Mwamba wa Lugha.
Na mtazamaji, leo tutajua mbivu na mbichi kuhusu makuzi ya Kiswahili, sembuse tunatia alama gani baada ya kauli inayoishia sembuse. Pia tutajua je, kina akina ni aina gani ya neno na mengine mengi tu. Tuanze na swala hili manake leo tuna kitengo kipya, makosa yaliyozoeleka miongoni mwa watumiaji wa Kiswahili. Ndugu Machira, wewe ni mtu au kitu?
Mimi ni mtu kitu.
Ndugu Obondo, wewe ni mtu au kitu?
Ni mtu.
Aha, Indindi?
Ni mtu.
Mtu. Ndugu Osoro?
Ni mtu.
Wakenya wanaposema kwamba mimi na wewe ni kitu kimoja, wanamaanisha nini? Machira.
Natumai ni makosa, manake wewe si kitu, na labda nisishikwe vibaya kwa kusema mimi ni kitu. Narejelea muktadha wa kwamba mimi ni mtu ambaye ana nafasi na anafanya mambo, kwa hivyo mimi ni mtu ambaye anatambulika katika muktadha fulani. Sasa sioni kama kuna haja ya kusema mimi na wewe ni kitu kimoja. Hata ningependelea mtu kusema mimi na wewe ni mamoja.
Aha.
Manake kitu sasa pale unaleta dhana nyingine tofauti.
Ndugu Osoro uliyeketi ubavuni pangu, utasemaje?
Mimi mwenyekiti, nafikiria hivi, tunaposema mimi na wewe ni kitu kimoja, tuna kile tunachokiita kitu, sio mimi na wewe, ni ule uwepo, umoja baina ya mimi na huyo.
Kwa hivyo kulingana nawe, mimi nawe kitu kimoja ni sawa
Ni sawa kisarufi?
kisarufi. Aha. Mambo makubwa.
Mimi nakubali mimi nawe ni kitu kimoja kinachorejelewa, si sisi katika utu wetu.
Indindi.
Tunarejelea nafsi ambazo na nafasi ambazo tunashikilia kwa wakati huo, misimamo, mitazamo yetu, kwamba tunaweza kuwa na mwelekeo na mtazamo mmoja kuhusiana na jambo, basi mimi nawe itakuwa ni kitu kimoja katika uwanja huo.
Fred Obondo.
Naam, ukiangalia matumizi ya mimi na wewe ni kitu kimoja, jinsi walimu walivyotanguliza kusema ni kwamba unarejelea labda nafasi fulani ama msimamo fulani. Kwa mfano unaweza kusema hivyo ukilenga kwamba mimi na wewe tuna mtazamo mmoja. Kwa hivyo unasema mimi na wewe ni kitu kimoja kwa msingi wa mtazamo. Sasa kile ambacho kinarejelewa kama kitu katika muktadha huo si ule wanadamu wetu ama utu wetu, bali ni msimamo wetu na nafasi yetu. Na kwa hiyo
Na ni wakati gani tutatumia mamoja?
ni sawa, ni visawe. Ukisema mimi na wewe ni kitu kimoja, hatuwezi kusema mamoja. Mamoja ni dhana ya mambo mamoja, lakini tunaweza kusema wamoja. Mimi na wewe ni wamoja, kwa maana sisi tuna uhusiano wa aina fulani ama tuna nafasi fulani ambayo inatuhusisha sote wawili kwa namna iliyo sawa.
Naam.
Naam.
Aha, tumeafikiana sote. Na ndugu Machira?
Nadhani sasa swala la kitu na mtu alitaeleweka vyema katika msingi wa kiisimu, labda tuingize ile taaluma ya kipragmatiki sasa, kwamba ile kauli itaeleweka katika muktadha fulani, labda tukubaliane hivyo badala ya kusema kwamba kisarufi ni sawa sawa. Hili ni swala la kipragmatiki.
Manake ukisema pragmatiki na unasema kiisimu, nadhani sehemu ya isimu ni pragmatiki, ni sehemu ya isimu. Manake isimu huchunguza hata jinsi watu wanavyotumia lugha, na matumizi ya lugha ya kipragmatiki ni sehemu mojawapo ya isimu.
Ni kweli kabisa, lakini
Naam, ndugu Indindi.
Nafikiri katika kulisahihisha hili ambalo ndugu Obondo analishughulikia kwa sasa, ndugu Machira amesema kwamba tusiseme kwamba ni sahihi kisarufi.
Naam.
Na
Maana swala la kisarufi na maana ya grammatically, lakini hasa tukirejelea linguistically kwa maana ya isimu, kiisimu, swala la pragmatic litaingia na litakuwa na mkao wake pale.
kiisimu ni sahihi.
Na nafikiri ni jambo ambalo linaweza kuchukulika kama hata stiari kwamba sisi ambao ni binadamu tumelinganishwa na kitu, sisi ni kitu. Kwa hivyo inakuwa ni maana ya kistiari ambayo ni maana ya kipragmatiki jinsi anavyohitaji yule Machira.
Naam.
Na mtazamaji, nambari zetu za simu Wasiliana nasi 0719012955.
Nafikiri
Piga simu mtazamaji, nambari 0719012955. Nambari nyingine 0719012311. Nambari za mwisho 0719012590. Je, pana tofauti baina ya binadamu na mwanadamu?
La. Pengine kitu ambacho kitatajwa kama tofauti ni usuli au mapisi na chimbuko la maneno haya.
Naam.
Bin Adam, bin Adam ina maana ya mtoto wa Adamu, na bin ni la asili ya Kiarabu, lakini mwanadamu ni neno ambalo lina asili ya Kibantu. Kwa hivyo mimi nafikiri bin Adam
Na bin urejelea nini? Jinsia?
ni ndio sasa. Lakini katika masala ya kiimani haya inaaminika kwamba Bwana Biblia inaposema man, tunarejelea man and woman.
Naam.
Kwa hivyo inategemea inazungumzwa katika mazingira gani au katika muktadha gani.
Aha.
Ikiwa tunarejelea bin Adam, tunaweza kuwarejelea wote katika mazingira hayo, ikiwa tuna hilo la mwelekeo wa imani.
Naam. Na bila shaka kwenye kitengo chetu hiki tangu Jumamosi iliyopita, mliposafiri leo kuja hapa, mmeokota okota baadhi, mmezoazoa baadhi ya kauli zinazotumiwa visivyo na Wakenya.
Ndio.
Nikianza na Bwana Osoro.
Asante sana bwana mwenyekiti. Mimi yale ambayo ni kera zaidi ni kule kupachika viambishi ngeli mwanzoni mwa vivumishi tasa. Nazungumzia maneno kama vile safi, katili, karimu na kadhalika. Nasikia watu wanasema jamaa yule ni mkarimu. Nafikiri ni makosa, mtu yule ni karimu ama ni katili, ni mfisadi, ni makosa badala ya ni fisadi.
Mfisadi. Wewe ni mbora, wewe ni msafi.
Hutumika sana visivyo. Naam.
Aha. Bwana Indindi.
Nafikiri naweza kuchangia kidogo kuhusu haya aliyosema ndugu Osoro.
Ruksa, ruksa. Naam.
Kwanza naomba tusiwahukumu watumizi lugha kwa sababu mazingira ya utumizi lugha ni tofauti.
Lakini hajawahukumu, umemhukumu yeyote?
Bado nimesema inanikera mie.
Ndo sababu masala ya kiisimu haya na masala ya kisarufi sipendi sana yakijadiliwa na hisia, kwamba yanabebwa na hisia fulani lakini unaweza kuwa na mtazamo ambao unatofautiana na wale wanaitumia hivyo, na ikiwa kwa kweli alivyosema hatupaswi kupachika viambishi hivyo ikiwa ni katika mazingira ya lugha tendakazi ama lugha ya kiakademia, lakini usimshurutishe yule mama mboga kwamba asiseme maji masafi.
Naam.
Kwa sababu yeye katika mazingira yake ya utendakazi anataka kuitumia lugha katika usahili wake wa kuitumia.
Lakini kwenye mwamba wa lugha tunalenga utatuzi wa utata katika Kiswahili na Kiswahili ambacho ndicho.
Lakini katika mwamba, ndio kwenye mwamba wa lugha kinastahili kuwa na hilo litakubalika hivyo anavyosema.
Aha. Naam.
Lakini kuna haya mengine ambao watu wanasema ninamuongelesha ama mtu fulani amegonjeka. Haya ni maneno ambayo pia yanatumiwa mara nyingi, hata ukisahisha insha za wanafunzi utaona nilimuongelesha fulani,
Heri ongelesha, mimi husikia ongelelesha.
ongelelesha, natokelezea.
Ehe.
Maneno kama hayo nafikiri hayaingii vizuri kwa sababu yalivyonyambuliwa. Sasa ikiwa ni lugha tendakazi ama lugha ya kiakademia tunaitarajia katika mwamba wa lugha, si maneno ya kutumiwa. Nilimzungumzia au nilisema, nilimsemeza, nilisemana. Hayo yatakuwa ni sahihi. Mtu ameugua, tusiseme mtu amegonjeka,
Kwa hivyo kwa yule ambaye hajui, vipi ni kosa kusema gonjeka?
kwa sababu neno ni ugonjwa. Hatuzalishi kitenzi kutokana na nomino ugonjwa.
Na pili, na je, tuna shina kwenye neno hilo?
Lakini kuna kitenzi ugua.
Shina utasemaje?
Sasa hakuna gonjwa, hakuna gonja.
Ndugu Obondo, utasemaje? Kwa nini ni kosa kusema gonjeka?
Huwezi kusema gonjeka kwa sababu neno ugonjwa katika hali yake ina u na gonjwa. Gonjwa ni mzizi wa neno, na endapo utanyambua
Utakuwa umevunjilia mbali sehemu ya mzizi.
utanyambua, huwezi ukaleta gonjeka pale, kwa sababu neno ni gonjwa.
Aha.
Labda ungesema gonjweka, kitu kama hicho, hilo lingewezekana, lakini katika hali hiyo ni kosa kusema nagonjeka, kwa sababu kuna maneno mengi utasema ninaugua, amesakimu, ama mambo kama hayo.
Naam. Aha, neno lipi ambalo linakukera Au utakuwa umetia hisia?
Ni mengi sana yanayonikera na
Naam. Manake ni kitengo ambacho tutakuwa nacho kila wiki. Maneno mawili au moja.
ili kukwepa hali ya matumizi ya lugha katika sehemu mbalimbali.